Kama mtu wazimu.
Sawa.
Hata mimi nakupa habari za mashina muhindi miwili miwili.
Yes, naona amebeba.
Twende. Lazima ubebe. Twende, Mohamed Isa yuko hapa. Momo, kikao ni Momo.
Ya, benchi la ufundi kama ilivyo ada, huu ni muda wake Uncle BK, michezo na burudani.
Naona kai ndio.
Unajua hivi sasa michezo ni entertainment. Toka kuachana na michezo ya zamani jinsi ambavyo ilivyokuwa, sasa hivi ndio maana unapoenda viwanjani maana yake kuna sound, kuna miziki ambayo inaendelea kupigwa kusubiri muda wa mchezo, na hasa barani Ulaya wenzetu wameendelea sana. Mtu anaweza akakata tiketi za msimu mzima, yaani msimu mzima wa ligi kuu. Kama wewe ni shabiki wa Yanga, kama wewe ni shabiki wa Simba, wewe ni shabiki wa Dodoma Jiji, unalipia kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya 30.
Kwa hiyo mechi zote zile 29 zile unazilipia.
Kwa kabla msimu haujaanza, klabu ishajua kwenye mapato ya uwanjani tumeingiza shilingi ngapi. Hii ni kwa sababu wenzetu wameadvance zaidi uwanjani, si tu watu wanaenda kutazama mpira. Ulaya ni mara chache sana kuona mechi ya kawaida ambayo haijajaza mashabiki. Inawezekana ikawa Ipswich Town wanacheza labda na Newcastle United, si miongoni mwa timu kubwa katika ligi ya EPL, lakini kwa utaratibu ambao wamejijengea, wapo ambao wanapelekwa na vitu vingine vya burudani, si mpira wa miguu peke yake kwa na mambo kama hayo. Lakini benchi la ufundi leo Uncle BK, tutazungumza kuhusiana na Simba na Yanga, lakini pia tutachagiza kulingana na mapinduzi Cup ambayo yanaendelea kule visiwani Zanzibar, na kwa kugusia visiwani Zanzibar, timu yetu ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars ni dhaifu hal chini ya coach Ahmad Dal ambaye ni mwalimu wa JKT Tanzania. Mpaka hivi sasa ndio timu ambayo inaburuza mkia kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa Gombani. Mchezo ambao ulichezwa siku ya jana kati ya Tanzania Bara ama Kilimanjaro Stars dhidi ya Kenya Harambee Stars, tukapoteza kwa bao 2-0. Mchezo wa kwanza tuliweza kupoteza dhidi ya Zanzibar Heroes bao 1-0, goli la Faisal Salum kwa upande wa Zanzibar Heroes. Lakini mchezo wa pili jana dhidi ya Harambee Stars, miongoni mwa dabi ya Afrika Mashariki na Kati, unaweza kusema hivyo, si tu kwa wachezaji hao ambao wamepata nafasi ya kuitwa ambao si senior, kwa maana ya si wale wachezaji ambao wamekuwa panga pangua wako ndani ya Stars wala ndani ya Harambee Stars kwa maana ya Kenya, isipokuwa kwa timu yoyote ya taifa ambayo inahusianisha taifa la Tanzania na taifa la Kenya, huwa kuna upinzani wa kiasili ambao huwa unatokana na hii. Ni kwa sababu ya Kenya wao wanataka kuona wao wako bora wanapokutana na Tanzania bara kuliko Uganda. Kwa ni kama kuna msuguano wa aina yake. So jana tumepoteza kwa bao 2-0, na kimsingi mtu anaweza akasema michuano labda pengine haina msisimko, michuano labda haivutii, michuano haina wachezaji wakubwa, lakini mara nyingi tumekuwa tukilalamikia ni lini wachezaji hao madaraja ya kawaida ambao pengine wana future ya kuitumikia taifa baadaye watapata nafasi ya kucheza. Mara nyingi tumeona kina Faisal Salum, Mudathiri Yahya Abbas, sijui Ibrahim Bacca, sijui wakina Adolf Mtasigwa, wakina Mohamed Hussein, wakina Aishi Manula, lakini this time around tumeona kikosi ambacho kimeenda Mapinduzi ni kikosi ambacho hakina hawa majina ya wachezaji wakubwa. Tulitarajia na kutegemea hawa wachezaji ambao wamepata nafasi ya kuwapia katika kikosi cha timu ya taifa bila kujali ni mashindano ya namna gani ambao wanaenda kushindania, maana yake walikuwa na kazi ya ziada ya kuhakikisha wanamuonyesha coach wa timu ya taifa ambao wako nayo kwa maana Ahmed Ally. Lakini hii ni fursa ya kwa wao hawa wachezaji kuwaonyesha makocha wa senior team ambao tunafahamu CHAN iko hapo mbele na bado kikosi kitaitwa muda si mrefu kwa ajili ya kuingia kambini kujiandaa na CHAN sambamba na michuano ya AFCON. Timu ya taifa ni database. Kama umeweza kufanya vizuri katika timu ya taifa Mapinduzi, maana yake kwenye database ya timu ya taifa jina lako litakuwepo hata kama utaitwa kwenye CHAN hii, kwenye AFCON hii, kwa kuwa upo kwenye database, ipo siku ambayo utaitwa. So nafikiri kuna haja kubwa ya wachezaji ambao wameitwa katika national team, mchezo wa tatu ambao unaokuja dhidi ya Burkina Faso, angalau waweze kupata chochote, si tu kuondoka na sifuri kama vile hakuna ambacho wamekwenda kushiriki kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa Gombani, mchezo ambao unaendelea kupigwa kutoka majira saa 2:30 mpaka hivi sasa majira ya saa 1 kamili za usiku. Nafikiri baadaye tutakuwa na mjadala
Kwani unacheza Gombani kumbe?
Yes.
Pemba
Wako Pemba.
Finali nafikiri ndo itachezwa Unguja.
kabisa.
Momo, mimi nikwambie kutoka moyoni.
Bado sizioni timu za taifa zikifurukuta kwenye hizi nchi jirani. Sio senior ambayo mara kadhaa tumekuwa tukiteswa na mashemegi. Nikizungumza mashemegi nazungumzia Kenya.
Ndio.
Wamekuwa wakitutesa mara kadhaa tunapokutana nao, matokeo yamekuwa sio mazuri. Lakini pia hata kwa Zanzibar Heroes wamekuwa wakitufunga na wanajinasibu, na hata ukisikia mahojiano ambayo walikuwa wakiyafanya wana michezo mbalimbali visiwani kule, Wazanzibar walikuwa wanakuambia tunafahamu kwamba bara hamna mpira na tutawafunga, na ni kweli wametudhihirishia hivyo. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa ya kufanya walimu kuweza kutengeza, afu uoni. Mimi nimeangalia uzuri wenyewe, nimeangalia karibuni michezo yote ambayo imeanza hii ya Mapinduzi. Ukiangalia wanavyopambana hizi timu za wenzetu, kwa mfano umeangalia mechi ya Kenya jana jinsi ilivyokuwa tough. Umeangalia mechi ambayo wamecheza Burkina Faso na Zanzibar Heroes. Zanzibar wamefungwa, lakini unaona kwamba kweli wamefungwa, lakini walikuwa wanatafuta kitu. Umeona mechi ya jana baada ya kupoteza goli moja, baada ya kuja kufungwa goli la pili, lakini umeona wenzetu spidi yao ilikuwa kama wao ndo wamefungwa, wanatafuta kusawazisha. Sijajua shida iko wapi.
Unajua, ukizungumza kama kikosi cha Zanzibar Heroes, unaweza ukatazama wachezaji ambao wanaunda kikosi hicho alafu ukarejea kikosi cha Kilimanjaro Stars. Kikosi cha Zanzibar Heroes kina baadhi ya nyota kadhaa ambao wanacheza ligi kuu. Unamtaja mtu kama Ibrahim Ame yuko pale, ambao nafikiri ni mmoja kati ya masenta back wazuri sana. Kuna nyakati alikuwa anahusishwa na Young Africans, lakini unamtaja mtu kama Faisal Salum ndani ya Azam FC, si tu Azam FC, nafikiri ndo miongoni mwa top class katika eneo la namba 10 kwa wachezaji wa hapa nyumbani Tanzania, kwa maana wanaocheza wachezaji wa ndani. Lakini ukifanya comparison hata Stephane Aziz Ki, Jean Charles Ahoua bado inawezekana ukawekwa benchi vizuri tu na Faisal Salum ni miongoni mwa wachezaji ambao wako katika kikosi cha Zanzibar Heroes. Lakini kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Kulanda na pia anacheza ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa Zanzibar Heroes ni kama imekamilika, unaweza ukasema hivyo. Imekamilika kwa asilimia kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna baadhi ya nyota pia ambao wanacheza vizuri sana katika klabu za pale pale Zanzibar. Kwa wao ni kama wamechukua wachezaji ambao wanacheza ligi kuu pale pale Zanzibar kwa sababu timu zao hazina majukumu. Unajua kilichofelisha sana sana huku kwetu ni kwa sababu tu wachezaji hao wa Simba na Yanga wana majukumu ya kimataifa. Lakini pia kuelekea michuano hii hapo ya CHAN, nafikiri target kubwa ya hii michuano ya CHAN ilikuwa ni kuviandaa vilabu vya hivi vilabu vya Afrika Mashariki na Kati ambavyo vinaenda kuminyana kwenye CHAN, kujiweka tayari na utimamu. Sasa ukitazama kikosi ambacho kimeitwa, hata ukimsikiza Ahmed Ally ni kana kwamba ni kama vile anaona kuna baadhi ya nyota wanakosa ile experience, yani wote imekuwa ni wageni katika hiyo michuano, lakini wote hawajawahi kucheza pamoja. Lakini wote wachezaji ambao wameitwa walikuwa wanahitaji pengine kiungo mmoja mchezeshaji ambaye atakuwa na komando uwanjani. Kwa mfano kwenye hichi kipindi tunaye hosti. Sasa hata pale uwanjani wachezaji huwa wana hosti mmoja, na ndio maana unaona labda akiwepo Pinpin kama la golini ama Djigui Diarra golini, wale backline safu nzima ya ulinzi inakuwa comfortable, tofauti na Ali Salim akiwepo au Abdultwalib Mshery au Bakari Komen. Ni kwa sababu aina ya hao magolikipa wana kariba ya kiuongozi. So unapokuwa na mtu ambaye ni karibu ya kiuongozi, timu ya mpira wa miguu huwa ina nyakati tatu tofauti. Kuna mnapoanza, yani nyinyi mko na mpira, yani mnaona nini? Wewe mchezaji baada ya kutoa pasi unapaswa kufanya nini tukio la pili? So kama hakuna mtu mchezaji ambaye ana kariba hiyo ya kuzungumza masuala kama haya kwamba umeshatoa pasi, nenda hivi, fanya hivi, fanya hivi, maana yake utatoa pasi kisha utasimama. What if kama mkinyang'anywa mpira, nini ambacho ndicho kitu ambacho kinatokea kwa Stars?
Golini tuna Metacha, tuna Idinado, tuna Chikola.
Offense Chikola, si ndio?
Tuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Tukubali tu kwamba kuna kazi ya kufanya.
Hao umewataja Metacha, nafikiri kwenye kumbukumbu zangu sijaona kama alishawahi kuwa team captain, lakini Dinado the same sijawahi kama alishawahi kuwa team captain.
Chikola
Chikola pia sijawahi kuona kama alishakuwa team captain. Tunapozungumza Kariba ya uongozi. Mfano ukiingia pale Young Africans
Kuna Lawi ambaye anaimbwa sana.
bado, yani bado mfano tuzungumze vizuri, Khalid Aucho ni captain timu ya taifa ya Uganda.
Ndio.
Unamzungumzia Djigui Diarra, wakati CHAN inafanya qualification akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Mali, ni captain wa timu ya taifa ya Mali. Lakini ukisogea juu, watu kama ukina Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki wana sauti za mamlaka ambaye anaweza akampanga mchezaji asimame wapi. Una Ibrahim, una Dickson Job ambaye ndio team captain wa sasa hivi, lakini tukumbuke na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia ni team captain. Sasa hawa wachezaji wote wana sauti za mamlaka. Maana yake sauti ya mamlaka ni nini? Mfano ni rahisi sana akizungumza hosti nikanyamaza kuliko mtu mwingine humu ndani. Kwa
Yaani hao wengine wote si nani nini.
sababu mtu mwenye mamlaka akizungumza, yani yeye ndo mtu wa mwisho. Tunaweza kusema hivyo ambayo tunaweza kumsema. Sasa kikosi, nimemsikia Ahmad Ali kile ambacho amekizungumza baada ya kupoteza jana, anasema kikosi chake kinakosa mtu ambaye anaweza akawasimamia wenzake ndani ya uwanja. Kila mtu anacheza kwa namna anavyojua yeye. Kwa mfano Zanzibar Heroes wanaye Faisal ambaye yeye anajua kwa tukianza tukipata mpira, mfano mimi nikiwa na mpira, fungua fungua, alafu mimi nitakuwa na option, utafanya wale mabeki ambao watakuwa busy na mimi muwapeleke pembeni. Neno ambalo hapendi kulitumia Ali Mohamed kwamba mtanue kuelekea katika flanki za pembeni. So ukiwa na mchezaji wa namna hiyo unawini vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hapa maana yake ni kwamba kama Fei anaweza kuambia walio Zanzibar Heroes wakatanua. Hawa watu wa bara ukina washindani ni kutanua.
Watu wa bara hawana kariba ya
Au pale na Gombani na washindani ni kutanua pale Gombani.
Kwa changamoto ni kwenye kutumana
Kutumana.
bana.
na kutumia.